Imani na matendo. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe hii ya kupaa Bwana, tuna cha kwanza ni kutofautisha kati ya sherehe hii na ile nyingine ya kupalizwa mbinguni kwa Mama Bikira Maria tarehe 15 mwezi Agasti. Hii ya leo ni kupaa Bwana. Ile ya tarehe 15 ni kupalizwa. Mama Bikira Maria alipalizwa na Bwana wetu Yesu Kristo alipaa. Tofauti ya weza. Huyu alikuwa Mungu na alikuwa na uwezo wa kutenda, lakini Mama Bikira Maria aliwezeshwa na Mwenyezi Mungu kwa neema za Mungu. Tunapoadhimisha siku hii, tunaadhimisha tendo la ukamilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo la kumaliza utume wake hapa duniani, na jambo la pili kuwaachia sasa mitume kama anavyosema katika Injili ya Mathayo kwamba nao sasa wafanye ile utume wao wa kupeleka habari njema kwa watu wote. Lakini sambamba na hilo, Yesu Kristo anawaahidi kwamba yeye atakuwa nao siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana kwamba hakuna wakati ambapo Bwana wetu Yesu Kristo hatabaki na kanisa lake kama tulivyosikia katika somo la pili. Yeye ndiyo kichwa cha mwili wa fumbo wake ambalo ni kanisa. Kanisa ni mwili wa fumbo wa Kristo. Kwa sababu hiyo, yeye ni sehemu ya kanisa hili ambalo amelianzisha yeye mwenyewe. Kupaa kwake mbinguni ni kutukuzwa, kusema kweli. Katika neno moja tu lililo rahisi, kwamba Yesu Kristo anafikia, anarudia katika utukufu aliokuwa nao kabla, kama anavyosema waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, kwamba hakuona kwamba ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, lakini alijitoa mwenyewe ili aje atukomboe sisi kutoka kwenye utumwa wa dhambi na mauti. Na baada ya kufanya wajibu wake huo, basi alirudi kwa Baba kutuandalia makao. Kwa hiyo Kristo amepaa mbinguni kwa utukufu wake mkubwa, lakini pia amepaa mbinguni kwenda kutuandalia makao, na pili ametupatia sisi wajibu wa kuinjilisha. Ndio maana anasema uinjilishaji Manyoni, imani na matendo. Parokia imeinjilisha kwa miaka 56 sasa, na tukiangalia tu wengi sana kati yetu tulio humu ndani, wakati parokia inaanza sisi hatukuwepo, na wale wa Manyoni wengi wameinjilishwa katika hiyo miaka 56. Kwa hiyo naomba tuwapongeze wana Manyoni kwa uinjilishaji huu. Mnatimiza ule ujumbe wa Bwana Yesu Kristo ama maagizo ya Kristo kwamba sasa nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu na kubatiza. Sehemu ya pili ambayo ni muhimu kwa siku ya leo ni sakramenti ya kipaimara kama sehemu ya wajibu wa kufanya ambao Kristo aliwaagiza mitume wake kuwaimarisha wanafunzi kwa sakramenti hiyo ya ujio wa Roho Mtakatifu tutakayoadhimisha Dominika ijayo, sikukuu ya Pentekoste, ambako mitume walishukiwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kuhubiri Injili kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Napata bahati tena ya kuwaimarisha watoto wetu hawa kwa sakramenti ya kipaimara. Sasa naomba nieleze machache alafu baadaye nitawauliza maswali. Watoto, mko tayari kwa maswali? Kweli? Mbona kama mmeshangaa shangaa? Sakramenti ziko 7 ambazo Bwana wetu Yesu Kristo aliziweka. Watoto, sakramenti ni nini?
Ishara iliyo wazi takuja kueleza baadaye. Sakramenti ziko saba, na katika mafundisho yanafanywa mgawanyo wa mafungu matatu. Fungu la kwanza linaitwa sakramenti za kuingizwa katika Ukristo ama sakramenti za kuingizwa kanisani, ambazo ni zipi watoto? Ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Mnasema kwa mashaka lakini mmepatia. Hizo tatu zinaitwa sakramenti za kuingizwa kanisani ama katika nini? Katika Ukristo. Sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Fungu la pili ziko mbili, zinaitwa sakramenti za uponyaji, ambazo ni mpako wa wagonjwa na kitubio. Hizo mbili zinaitwa sakramenti za nini? Za uponyaji. Kwa sababu gani? Zenyewe zinaondoa dhambi. Muumini anapopokea sakramenti ya kitubio ama patanisho anaondolewa dhambi. Hali kadhalika muumini anapopata mpako wa wagonjwa ama mpako mtakatifu anaondolewa nini? Dhambi. Kwa anaponywa. Dhambi ni ugonjwa. Dhambi zinajeruhi ama dhambi inajeruhi hali neema ya utakaso ndani mwetu. Kwa hiyo tunakuwa wagonjwa kiroho. Ukipokea sakramenti hizo mbili ama moja katika hizo mbili, manake unaondolewa dhambi na unaponywa, unatakaswa. Sakramenti zilizobaki ni mbili, ambazo ni daraja takatifu na ndoa. Hizo mbili zinaitwa sakramenti za huduma ya wanaushirika ama huduma ya washirika. Mtu anapopata sakramenti ya daraja takatifu ambalo ni ushemasi, alafu nini watoto? Upadri, alafu uaskofu ama daraja matatu, na ndoa, anapata sakramenti za huduma. Padri au shemasi ama baba askofu ni mhudumu wa taifa la Mungu. Anapata hiyo neema ya kuhudumia. Hali kadhalika wanaofunga ndoa wanapata hiyo sakramenti kwa ajili ya kuhudumiana. Mume anamhudumu mke na mke anamhudumu nani? Mume, na wote wawili wanahudumia watoto wao na taifa la Mungu katika ujumla wake. Nipigieni makofi. Sasa wengine mnapiga makofi, mnahusikaje? Watoto, turudi sasa kwetu. Kwenye fungu la kwanza tunasema sakramenti za namna gani? Za kuingizwa wapi? Kanisani, katika Ukristo. Vema. Hizo sakramenti za kuingizwa katika Ukristo, ubatizo. Anayebatizwa anapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu na anakamilishwa kwa sakramenti ya nini? Ya kipaimara. Kwa sakramenti ya kipaimara inakamilisha neema za sakramenti ya nini? Ya ubatizo. Ndio maana wakati mwingine mkatekumeni, mtu mzima anapobatizwa anapokea ubatizo, anapokea kipaimara na anapokea nini? Ekaristi Takatifu. Anakuwa ameshakamilika katika zile hatua zote tatu za kuingizwa katika Ukristo. Kwa kama kuna mtu amepata tu ubatizo peke yake, hajapata Ekaristi wala kipaimara, manake hajakamilika na hawezi kwa sababu hiyo kupokea sakramenti ama ya daraja ama ya ndoa ama utawa. Hawezi kuwa mtawa kwa sababu hajawa Mkristo kamili. Ninyi hamjawa Wakristo kamili eti watoto? Mmepelea kidogo, leo mnakamilika. Sasa sakramenti ya kipaimara ni nini? Hebu niambieni.
Niwaambie wazazi warudie. Wazazi hebu rudieni. Kipaimara ni nini wazazi? Sasa hapa nimechomekea kwa sababu mara nyingi sana sisi Wakristo hatujui mafundisho. Si kwamba eti tumeshasahau, hatujui. Kusahau ni kisingizio. Wanaosahau ni wachache, lakini wengi hatujui. Na mbaya zaidi, wengi hata sala hatujui. Wakristo wa Katoliki wengi hatufahamu sala. Sana tunakuja kanisani kusikiliza nyimbo, wakati tunafuatilia vizuri, sio kwamba tunafuatilia. Lakini sala kabisa hivi, wengi wengi wetu sala hatujui. Nikianzisha hapa uje Roho Mtakatifu, wengine wataanza kumumunya maneno. Nikisema tu tusali ile kanuni ya imani ambayo nasali kwenye misa, wengine atamumunya maneno, hajui. Sasa kutokujua kule hakuna kisingizio, ni dhambi ya kutokutimiza nini? Wajibu. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza nini? Wajibu. Hatujui sala. Sasa Sasa umekuwa ndege. Tuachane nao. Kwa nimeshawaambia ujumbe huo, Wakristo tujifunze sala. Na ingine ikitokea labda bahati itokee kama anasali misa bila nyimbo, hawezi hata kuitikia sala. Ile wakiwa wengi hapo anajifunika funika katikati ya wengine basi ana. Lakini vinginevyo wengi hatujui sala. Na ndio maana mara nyingi nasali kwa sauti ndogo, si kwa sababu ya unyenyekevu, hatujui. Tunajifanya unyenyekevu, lakini wapi usanii mtupu. Turudi. Watoto, kipaimara sakramenti inafanya nini? Inatuletea Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, tunafundishwa katika katekisimu kwamba hata Mama Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipobatizwa katika mto Yordani, nini alishukiwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Katika ubatizo. Anasema kwa mithili ya hua. Nasi pia leo utampokea nani? Roho Mtakatifu. Atatuimarisha na kupatia mapaji yake mangapi? 7. Kutufanya askari nini? Wa nani? Askari hodari wa Yesu Kristo. Lakini tuweze kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo. Vema. Sasa katika sakramenti hii kuna mambo mawili makubwa. Kwanza kuna kupakwa mafuta matakatifu ya nini? Ya Krisma. Yale mafuta matakatifu ya Krisma ni muhuri. Napigwa muhuri kwenye paji la uso. Ndio maana padre nitakwambia pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Mnapokea nini? Muhuri wa paji la Roho, kwamba ninyi sasa mnakuwa na mambo mangapi? Mawili kwa muhuri huo. Jambo la kwanza, mnawekwa wakfu. Mnakuwa ni vyombo viteule vya Mwenyezi Mungu. Wapakwa mafuta. Mkristo maana yake moja nyingine wa Kristo ni wapakwa mafuta. Ninyi mnapakwa mafuta matakatifu ya Krisma ambayo Baba Askofu anayabariki na kuyaweka wakfu siku ya Alhamisi Kuu. Kwa mnakuwa na harufu nzuri, manukato mpaka mwisho wa maisha yenu. Sasa hivi mna manukato nyie? Si mna harufu ya jasho jasho? Hebu kila mtu ajinuse mikono. Lakini mkitakapopakwa Krisma takatifu mnakuwa na harufu nzuri nyinyi wote, mwili mzima, tangu kwenye nywele mpaka kwenye nini? Unyayo. La pili, licha kwa haya mafuta mnawekwa wakfu na kwa vyombo viteule vya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa mpako huo mtakatifu mnawekwa muhuri usiofutika Milele. Ndio maana sakramenti ya kipaimara unapata mara moja tu katika maisha, urudii. Kwa sababu unakuwa sasa kupigwa muhuri maana yake mnakuwa mali ya Mungu, mali ya Kristo, mali ya kanisa. Kwa ninyi mnakuwa mali ya kanisa kabisa, mali ya Kristo mwenyewe. Ndio maana nasema naenda kuandalia makao, takuja kuwachukueni. Lakini kabla ya kuja kuwachukueni, nendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Kwa mnawekwa muhuri mtakatifu na kwa mali ya nani? Mali ya Kristo, wapakwa mafuta wa Mungu, na kuombewa nguvu ya Roho Mtakatifu katika sala ya kuwekewa mikono. Kwa mnakuwa mmekamilika katika sakramenti za kuingizwa kwenye nini? Kwenye Ukristo. Sasa Baba Askofu anapokuwa anawaimarisha watu wake, manake anawatuma sasa. Kwa na mimi leo kwa niaba ya Baba Askofu nitawatumeni mkainjilishe. Na tumeambiwa msiwe na hofu hata kidogo. Si mnakuwa askari hodari? Kwani askari anakuwa na hofu? Askari hana hofu. Akiambia huku kuna wahalifu anakimbia. Lakini ambia kuna bunduki inasema huko huko na mimi ndo nakwenda kule. Kwa na nyinyi msiogope. Nyinyi hamna hofu nyinyi. Vema. Lakini hofu moja kubwa ni kutokutenda dhambi. Kunakuwa na hofu ya Mungu. Maana yake nyinyi mnakuwa askari hodari na mnapambana na udhaifu wa kibinadamu ambao moja ni kutenda nini? Dhambi. Mnatenda dhambi hamtendi? Mnatenda mara nyingi mara chache. Mara nyingi mara chache. Mara nyingi. Hasa nyinyi ni vishetani mnafanya dhambi. Kwa hiyo sasa mnapaswa kutokutenda nini? Dhambi. Lakini dhambi gani mnatenda zaidi? Dhambi ipi mnatenda zaidi? Uongo. Nyinyi ni waongo. Mnamdanganya nani zaidi? Mama. Na baba hamdanganyi. Na nyingine wizi au udokozi. Watoto wadogo hawaibagi, wanadokoa. Nyinyi mnadokoaga? Mnadokoa nini zaidi? Yale yale kila siku ni kitu kile. Sasa nyinyi mmekuwa Nyiramba, sasa mnadokoa nyama. Wote nyinyi mmekuwa Nyiramba, sasa Nyiramba ni walafi kwenye nyama. Sasa nyinyi mnadokoa nyama. Mnadokolea mezani, jikoni. Jikoni. Na wavulana wanadokoa pia. Kwa hiyo mnapaswa kuacha hayo mambo yote. Ndiyo maana wanasema kwamba sakramenti ya kipaimara wanapewa wale ambao wameshafikia uwezo wa kufikiri, akili manake. Nyinyi si mna akili timamu. Ndio maana mnajua kudokoa ni vibaya. Ndio maana mnajua ugomvi ni vibaya. Je, kutukana mtukane nyie? Mnatukana eti? Kama wale wa mwaka juzi. Na mnanyi mnatukana sana. Mnatukana kidogo kidogo. Kati ya wavulana wasichana nani anatukana zaidi? Na kati ya mama na baba nani anatukana zaidi? Kati ya dada na mama nani anatukana zaidi? Majibu ni yale yale, miaka nenda miaka rudi. Sasa mnapaswa kumkataa nani? Kwa hiyo kwa sakramenti kabla mjapokea itabidi kurudia ahadi za nini? Za ubatizo, ili kuona kwamba sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kipaimara zina muungano, kwamba yule aliyebatizwa Anakamilishwa kwa sakramenti ya nini? Ya kipaimara. Kwa lazima kumkataa nani? Shetani na mambo yake na fahari zake na kusadiki kwa nani? Kwa Mungu. Kwa lazima kuachana na nini? Na dhambi. Isipokuwa sababu sisi tuko wadhaifu, ukitenda dhambi unapaswa kwenda kwenye sakramenti ya nini? Ya kitubio. Na hili ndugu zanguni, nyie watu wazima wengi sana hawaendi kuungama. Wengi sana ya Wakristo wetu wanadanganyika kuungama kwamba mbona nimesema wakati misa inaanza sema tuungame dhambi zetu tupate kujiweka tayari, nasema namuungamia Mungu Mwenyezi. Hiyo sala haiondoi, sio sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wanyenyekevu wa kuungama dhambi. Amri yasema ungama dhambi zako walau mara moja kila, walau sio mara moja, walau kama ikishindikana kabisa, lakini hakikisha kwamba walau mara moja kwa mwaka umeungama. Kwa hiyo mara nyingi tunapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu bila kuungama, na wengine wanaogopa, ama kwa sababu anaona mimi kwa kweli kutenda dhambi sio vizuri, vema. Lakini pili, wengine wanaogopa sasa hawajui sala za kuungama, hajui, ameshasahau, hajaungama siku nyingi, ameshasahau. Sasa nitaanza kuanzaje? Sasa hiyo nayo Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu bila mastahili anapokea nini? Hukumu. Ni kukufuru sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukienda kukomunika bila kuungama. Na Yesu anatualika wakati wote kwamba ungameni dhambi hata saba mara ngapi? Mara. Mungu anasamehe. Mungu ni mwenye huruma na anatualika sisi sote kuungama na kutubu dhambi zetu. Kwa watoto, hakikisheni mnapata sakramenti ya nini? Ya kitubio inapotokea kwamba umetenda dhambi kwa mawazo, alafu kwa nini? Kwa maneno na kwa vitendo. Basi tumshukuru Mungu Roho Mtakatifu ambaye atawashukieni ili awaimarishe. Mwe askari hodari wa nani? Wa Yesu Kristo, na kumshuhudia Yesu kwa maneno na nini? Na matendo. Kwa matendo yenu watoto yawe ni matendo ya ibada na kusali wakati wote, mkijua kama Mwenyezi Mungu anawapenda, amewashirikisheni neema zake kwa sakramenti ya kipaimara, na mnatuma kuhubiri Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tunaanza ibada ya sakramenti ya kipaimara.